Atwoli.
Wale wengine wa human rights jana walikuwa wanasema ni zaidi ya watu 24 ambao wamefariki kulingana na haya mambo ya live bullets. Polisi wajaribu kuleta amani na serikali kwa ujumla wajaribu kuimpress upon peace. Kama bado tunasikia, tunangojea ni nini ambayo itakuja next. Pili, tunataka kusihi pia wale ambao ni viongozi wa kisiasa wajaribu kufikiana. Ya, hata kama wewe ni mshindi, ningeliapili kwa President Uhuru Kenyatta atafute wale wenzake wengine awaeleze, gentlemen, hii ilikuwa hii, ilikuwa hii. Haya ndio mambo tulikuwa tumemuuliza Bwana Wafula Chebukati ya kwamba kabla hujatangaza, ita all those 8 candidates kwa presidential. Wacha mambo ya maagents, ongea na hawa kulingana na hii fomu hii na hii na kituo hiki, hii ndio total sisi tumepata. Je, aje una jawabu lingine? Mtu ajielezee ili to move towards one direction. Hatutaki mwaka nenda mwaka rudi uwe ni mwaka wa watu kuogopa ya kwamba baada ya kura Wakenya watauana. Hii inaonyesha picha mbaya, picha ya kiwangamati, picha ya wana watu, picha ya watu wasio wastaarabu katika nchi iliyo huru. Our today's press conference was a brief one, as I've said in Swahili, that we are appealing to the Kenya government and more so the police to restrain themselves from using live bullets and killing innocent Kenyans. This one can trigger a problem that might perpetuate other people to get involved in such defense, to say that we must defend ourselves. It is not fair for us as Kenyans to fear elections, that every year when we are having elections, we are afraid that we will be able to lose young men during the period of electioneering. We had very peaceful elections, and I want to commend the IEBC in several places that we went, because we were part of the observers, a Kenyan observers team. Most of those areas, all of us visited, people voted well, they were peaceful, they were well organized, and so on. We expected this to end peacefully without losing even a single life. And now those who are inciting Kenyans are no longer politicians, our police, our own force, that we here at COTU we are fighting for. We have been fighting for the police to have their own union, to protect themselves, to be in a position to negotiate for their own terms and conditions of service without somebody deciding on what is good for them. And then they are the same people now trying to incite Kenyans by using live bullets to innocent Kenyans. Police